Daktari Kinyanjui. Daktari.
Yes, daktari.
Kuja unisaidie kubeba hii maiti. Tuende tukaioshe. Mazishi ya huyu ni kesho.
Ah, huyu ndiye anaoga eh?
Hebu niangalie. Kadusko eh. Yeah.
Ah, huyu ndiye anaoga.
Saidia kubeba.
Ah, twende shika.
Nani? Nani?
Oh, ah.
Siogi. Nani asiogi amunioshi? Kwendeni huko. Siogi leo, mmezoea hapa kuniosha hapa hivi ati mazishi yangu ni kesho. Mazishi gani na mimi nafaa kuchomwa? Nyinyi mnanionea. Mnanionea hapa, hii mochari imekuwa mkinionea, mnaniosha kila siku. Mnadhani sijui kama mnanioshanga na maji baridi. Kwendeni huko, I'm not bathing. Ile dhaba polisi. Hamna adabu hapa hivi. Nilikufa ndio akasema rest in peace, si bath in peace. Hii mochari hata ni ya ujinga, sikai huku tena. Nimeenda Montezuma. Mochari ya ufala. Guy, yaani hata mlitoa nguo nyangawizi. Mnaona mnanionea? Mnaona mnanionea? Wenzangu wako na nguo alafu mimi mnanitoa nguo, hata mna adabu. Hii mochari ni ufala. Mwenye anataka kwenda Montezuma atoke twende. Nani anataka kwenda Montezuma?
Wewe maiti mwenzangu.
Twende, twende, twendeni. Hii mochari ni ufala.
Hata mimi.
Hii moja twende Montezuma. Hii mochari ya ujinga. Ala. Tushindanga huku twendeni. Ai mazee hapa kuna kademu kangu. Oya msupa, siwezi hata mrembo. Oya, msupa kamu. Twende babe. Twende Montezuma.
Umerudi kuchukua nini?
Eh?
Umerudi umerudia?
Ai lazima niwatoke masimu.
Ai, uko sure uko nazo?
Ai si ndio mzito ukiona mtu ameleta mochari na hajatolewa nguo, lazima iko akona mamali.
Eh. Ai, uko sure wewe?
Ande hukufakiwa raha.
Ai.
Hukufakiwa sherehe. Cheki mzito mali Infinix.
Aya, aya, aya.
Sinakwambia.
Kai.
Chacha niende wa first floor. Ona, ona hizi ni nini? Ona, ona, ona hadi ma headphone wanakufa ukisikiza ngoma.
Zilete.
Mzito, tuishie.
Eh? Si tuende.
Sasa, hii msupa wangu pia kwa hapa hivi lazima nitoke naye pia. Cheki baby, baby, amka tunaenda Montezuma. Mimi kusema ukweli sweetheart nimechanganyikiwa. I'm confused aki sijui utafanya nini.
Si upige huyo daktari umuulize, juu hata pia mi sijui.
By the way, acha nimpigie juu ndio alinipatia hizo instructions.
Mpigie haki.
Hello, Dr. Kanono. Pole aki daktari kwa kusumbua usiku, akinifanya kuna emergency imetokea. Kuna swali nilikuwa nataka kukuuliza. Jana nilikuja hospitali nikakuambia sitaki kupata mtoto mwingine, ukasema nilikuwa natumia mpira. Sasa mpira yenyewe nimeshanunua na shindo venye nitaitumia kidaktari. Ati nivae? We, kawe navaaje hii mpira daktari pia wewe? Hata ina pali pa kuvalia, nimeangalia pali nitavalia sioni. Ama ilikuwa ninunue ile mpira rugby. Nilinunua ile ya football. Hata si hiyo? We, daktari Kanono, ebu kitatiga, ebu kwanza kidogo. Sio ndo uliniambia ninunue mpira nitumie ni kupanga nayo uzazi na nimeinunua. Sisi hiyo kiaje, ebu acha nitakuja kesho unielezee vizuri. Nitakuja kesho hapo hospitali. I bought this ball very expensive. Acha nakuja kesho. Kai. Baby, imagine ananiambia TC mpira.
Kama si mpira alikuwa anasema mpira gani?
Ndio nashindwa ama ni basketball. Ama ile ya golf. But nashindwa kama sikununua mpira yenye. Si ni gani? Ama ilikuwa ball gun. Hebu acha nitaenda kesho hospitali anielezee vizuri. Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa sasa.
Sa tulale tu tungoje hadi kesho.
Itabidi tulale tu tugoje hadi kesho usiku. Juu sasa hii mpira ndio inafaa kuwa protection. Ndio anasema TC. Na mimi sitaki kupata mtoto mwingine. Babe, acha nikalale sitting room juu ya majaribu.
Sawa babe.
Tutashiriki kesho. Kai, huyu Dr. Kanono haki.
Beba, beba, beba ngara komasho, beba ngara komasho, wawili ingia na viatu, ingia na viatu madam. Beba twende, twende, twende madam. Mmoja iende.
Ah, ah.
Eh?
Acha
Madam, ni gari inajaa saa hii madam, ni nini?
acha kunishika, hii haina watu.
So relax pia wewe ni mtu ni nini?
Nataka kutoka saa ngapi?
Si ingia tuone hata dereva ni mtu ni nini?
Ah, ah, hii sitaki, hii sitaki.
Basi enda basi ukanunue gari yako. Beba, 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 beba. Unakata kupanda gari na inajaa, hii inajaa haraka haraka hapa hivi. Beba, beba, twende gari kwa bao bao madam, bao bao madam, bao bao madam. Beba, beba ngara komasho tao beba, oya, beba, beba. Eh, mbao, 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 mbao. Wakenya mnapenda vitu za mbao. Beba, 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 bao, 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 bao. Ai, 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 imeiva, imeiva hii. Bao, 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 boss. Kalia hapo, kalia hapo kwa pilot. Bao, bao. Beba, beba, moja iende, moja iende, moja iende. Moja iende.
Madam ni nini?
Nataka kuingia, sinaona niko na watu.
Sasa unaona nataka kuja, nataka kukuja. Sasa ni 200 imepanda. 200.
Kwani mbona nilipe 200 na wengine wanalipa mbao?
Usilikataa kuingia ikiwa mbao, sasa imejaa ndio nataka nikulipishe mbao. 200.
Kwani difference ni nini?
Madam 200, uko na 200?
Silipi 200. Mbona nilipe 200 wakilipa tu mbao?
Fanya aje, kanunue gari yako. Kanunue gari yako dereva. Twende mtozie. Next time utaingia gari mapema.
Babe, unafanya nini na mshale kwa nyumba?
Sweetheart, zima hiyo stima urudi bedroom. Ni kuwinda na winda.
Unawinda nini?
Ni kuwinda na winda, sweetheart, zima stima rudi bedroom eh. Kukiwa na stima huyo nyama ataniona aone mshale atoroke. Rudi bedroom.
Mnyama mgani?
Mr. Ben.
Mr. Ben ni mnyama mgani?
Panya.
Panya?
Eh.
Babe, you can't be serious. Unataka kuua panya na mshale, si hadi uiweke sumu.
Sweetheart, kwani umesahau kazi yenye nafanyanga?
Najua unauzanga mtura.
Mtura ya nini?
Hujai niambia.
Nauzanga mtura ya panya.
What?
Eh, nauzanga mtura ya panya na kuna peneza hizo panya sumu kwa sababu sumu itaharibu nyama ya panya. So lazima niziwinde na mshale. Na ndio maana ziwinde hii masaa usiku, juu usiku ndio zinatembeanga sana. Kai ndio kale.
No, babe, don't do it.
Babe, get out of the way.
No, babe, please don't.
Get out of the Don't do it.
Babe, don't do it.
I do this for a living.
Babe, babe.
Kai, kai, kai. Babe, si nimekuambia utoke mbele ya mshale ya ioni haki. Sasa wewe ndio nimewinda sweet babe. Sweetheart. But hata ukikufa lazima nitauza nyama tu yako haki. Sina, I do this for a living. Babe, are you okay? Help me. Hello, am I speaking to somebody from the bank kindly? Hello?
Yes, Unity Bank customer care. How can I help you?
Oh, thank God. My name is Pastor Hyena and I'm calling you from a church known as Kuomoka Tutaomoka Mpende Msipende International Ministries. And I'm calling you to inform you that kanisa yangu kilibebwa na maji baada ya mvua kubwa kunyesha. Sasa hii Sunday hatuna pali tunaweza enda kanisa haki.
I'm sorry about that, Pastor Hyena, but how does that concern the bank?
It concerns the bank because I did my research and discovered that bank hazifunguliangi on Sunday. So nilikuwa nataka mnipatie ruhusa ama mnikomboleshe banki yenu so that I can conduct my church service from there because Sunday hamfunguangi.
No, it's not possible.
It's possible because bank ni kubwa, iko na space kubwa, alafu huko ndani kuna viti pia. Actually nilikuwa nataka washirika wangu wakalie hizo viti zenye customer wanakalianga wakigoja kuhudumiwa. Then mimi mniruhusu nihubiri nikiwa counter number 3 juu ndio inakuanga katikati. I want to preach from there because I want also to protect the money because I don't trust some of my church members. Tafadhali please, just allow me to conduct the church service in the bank. Tafadhali, juu bank iko na viti, vitu nitabeba ni speaker peke yake, juu hizo sikubebwa na maji. Please.
No, it's not possible for you to conduct a church service inside our bank.
Please allow me to conduct the church service in the bank. Tafadhali. After that, I'm going to perform a miracle. Nilikuwa nataka mnipatie access ya pale mnaekanga pesa zote. Ndio nikishamaliza kuhubiri, niombee hizo pesa zote ndio ziongezeke. So actually hata on Monday mkikuja kufungua, mtapata banki imejaa pesa, hata mtashindwa pale mtaingililia. So hata sitawalipa, juu nitakuwa nimewalipa na pesa zitaongezeka. Tafadhali please. Also for the miracle. Tafadhali.
We can't give you access to where we put people's money.
Why? Why can't you? I'm a pastor. Why don't you trust me? There's nothing going to happen to that money. I just want to conduct the service from there, young lady. What's wrong?
I'm sorry, but I'll have to hang up on you.
Don't hang up on me then. Give me the manager's number. Nipatie namba ya manager. Hello? Hello? Shidwe. Huyu mrembo ni mali safi. I hope hakuna mtu mwingine ataingia kwa hii lift ndio nikatie huyu mrembo. Exactly. Ni sisi wawili. Mungu naomba unipatie mistari juu unajua vizuri sinanga. Sasa nitaanza wapi? Habari yako mrembo?
Poa.
Kai amerespond. Nilikuwa nadhani atanilenga kama wale wengine. Acha sasa nirushe mistari. Nilikuwa nauliza wewe Aki ananiangalia na macho sexy, ni kama ananitaka Aki. Na si anikatie basi anipunguzie kazi. Juu mi maneno imepotea. Kwani masterman start talking. Ah. Nilikuwa nataka kuuliza itafika Kayole?
Kayole, really?
Lift itafika Ona ujinga, yani tuko kwa lift na nauliza kama inafika Kayole. Ah, yani I don't have a romantic word apart from Kayole. Kai, stima zimepotea. Hii ni kuonyesha Mungu anataka tulale hapa, akitoa.
Toa dress. Guys, popole mrembo kuja utoe guy. Hapo napo nimechoma. Nilikuwa nataka kumwambia toe simu andike namba yangu, nikajipata nimemwambia toe dress. Aki ameshajua kenye nataka, aki imeenda. Ofisi itaniua, amejua kenye nataka, ama failure. Oh, please, child of God, don't skip this video. Don't skip this video. I have a very important message from God. He has spoken to me. Don't skip this video. Don't skip the video. And the message is, I'm also waiting for it. God, deliver the message to me. Deliver the message. God, deliver the message to me. Deliver the message. I'm sorry, guys. It's like I had not prepared before doing this video. Kindly let me go and pray, then I will come back. So for now, you can just keep it. Please, God, speak to me something. Speak to me something for my followers, God. Speak for me something. I'll be back, guys. For now, you can skip. Sorry. Sorry for wasting your time. God, speak for me something for my followers. Please, please, guys, you can skip for now. Kindly. Let me prepare.